Tunajua kwamba Chadema wanapitia katika wakati mgumu. Kila kukicha unasikia viongozi wamehama. Uongo kweli? Leo wamehama sijui mwenyekiti wa kanda ya kati na viongozi wa mikoa wanakimbia Chadema. Jana sijui wamesema Kinondoni, kila kona. Kwa hiyo nimeamini kauli aliyoitoa Lissu na mwenzake Heche inafanya kazi. Niseme nisiseme? Walisema tutakinukisha, kweli wamekinukisha Chadema. CCM oye! Lissu na mwenzake Heche, kauli yao waliosema tutakinukisha inafanya kazi vizuri. Chadema kuna sambaratika, na kweli wamekinukisha na viongozi wanahama kila siku. Hongera sana Heche, hongera sana Lissu kwa kauli yenu ya kusema tutakinukisha, na kweli mmekinukisha. CCM oye! Wangapi wanawapongeza kwamba kweli Chadema wamekinukisha katika chama chao? Wamekinukisha, eh? Kwa hiyo mimi mara ya kwanza nilikuwa siwaelewi. Nilikuwa simuelewi Heche na Lissu, tutakinukisha. Kumbe ndo maana yake hii. Kila siku wanahama viongozi wa kila aina, viongozi leo kajiuzulu mjumbe wa kamati kuu, kweli wamekinukisha. Hongera sana kwa kauli na utekelezaji mzuri wa kauli yao. CCM oye! Kwa hiyo kinachoendelea Chadema, mpasuko na watu kuhama ni utekelezaji wa kauli ya tutakinukisha. Kwa hiyo hilo ndio linawafanya wawe wadhaifu, washindwe kushiriki uchaguzi. Chama kimesambaratika. Adui yako muombe njaa. Mwambie jirani yako, adui yako nyumba ya jirani inaungua. Kwa hiyo tuliwaambia mara kwanza wakabisha, hatuna mgogoro, chama imara. Ndo tunaona kweli chama imara. Watu wanahama, wamekosa matumaini ya kugombea udiwani, ya kugombea ubunge. Kwa hiyo wameamua kuhama. Na kimsingi viongozi wakuu wa Chadema wamekiua chama chao kwa mikono yao wenyewe. Kwa hiyo mwana Kilosa ulioko hapa, bado unao nafasi, hujanyimwa haki yako ya kupiga kura. Tunaziomba hizo kura zenu, mpeleke Chama cha Mapinduzi. CCM oye!